Milima ya Udzungwa ni jina la nchini Tanzania, mkoani Iringa, karibu na mpaka wa mkoa wa Morogoro wilayani Kilombero. Hifadhi iko umbali wa kilomita 350 kusini mwa Dar es Salaam, kilomita 65 kutoka katika hifadhi ya Mikumi. Jina la hifadhi limetokana na milima hiyo ya Udzungwa, yaani nchi ya Udzungwa, tawi la Wahehe. Hifadhi hii ina ukubwa wa kilomita za mraba 1990 na ni hifadhi yenye hazina ya aina nyingi za mimea, ndege na wanyama ambao hawapatikani katika sehemu yoyote duniani. Wanyama wanaopatikana katika hifadhi ya milima ya Udzungwa ni pamoja na simba, chui, nyati na tembo. Lakini pia kuna baadhi ya wanyama ambao hawapatikani popote zaidi ya ndani ya hifadhi ya Udzungwa kama vile aina ya ndege pori ambao hazikuwa zinafahamika hadi katika miaka ya karibuni. Ndege hao ni pamoja na chozi bawa jekundu na kugundulika kwa jamii mpya ya ndege waitwao Kwale Udzungwa, ambao jamii hizo za ndege zinafanya hifadhi kuwa ni moja kati ya makazi makuu muhimu kwa ndege pori barani Afrika. Lakini pia hifadhi hii ina mlolongo wa vilele vya milima yenye misitu mikubwa na mirefu, pia vichaka. Vilevile ua la Africa Violet linapatikana ndani ya hifadhi hii katikati ya miti mirefu inayofikia mita 30. Kivutio kikubwa kwenye hifadhi hii ya mlima ya Udzungwa ni mto Sanje ambao unatoa maporomoko ya maji yenye urefu wa mita zipatazo 170 yakianguka kupitia msitu na kutua ardhini kisha kutengeneza vyanzo vya mito ambavyo hupeleka maji Ruaha Kuu na Kilombero mpaka Rufiji. Shughuli za kijamii na kiuchumi ambazo zinafanyika ndani ya hifadhi hii ni shughuli za kilimo, uvuvi pamoja na uzalishaji wa umeme kutoka vyanzo vya maji. Kama ilivyo kawaida, hakuna kizuri kinachokosa changamoto. Hii imejitokeza katika hifadhi hii. Kuna changamoto ambazo zimekuwa kasoro ndani ya hifadhi hii. Kwanza kabisa ni kutopewa kipaumbele kwa watalii wa ndani na wa nje. Kwa hiyo kunakuwa na uchache wa watalii ndani ya hifadhi. Pia uwekezaji wa watalii kama vile wakala wa kampuni ya kupokea na kuwasafirisha watalii mahotelini pamoja na makambi ya kukaa. Jambo lingine ni uharibifu wa mazingira unaotishia uwepo wa hifadhi hii, kwa mfano upanuzi wa kilimo na mifugo katika misitu ya hifadhi pamoja na uharibifu wa vyanzo vya maji. Lakini pia kuna uelewa mdogo wa umuhimu wa utalii na faida zake kwa jamii zilizopakana na hifadhi hii ya mlima ya Udzungwa. Wakati mwafaka wa kutembelea hifadhi ya Udzungwa ni misimu yote ya mwaka, lakini misimu ya mvua huwa na shida kidogo kutokana na utelezi. Kwa hiyo ni bora zaidi kutembelea msimu wa kiangazi, Juni mpaka Oktoba, kabla mvua za vuli kuanza. Na mpaka hapo ni mwisho wa makala hii fupi kuhusu hifadhi ya milima Udzungwa. Msomaji wako wa makala hii ni mimi Active Man, sauti toka Nyikani.